Vinaendelea zaidi. Ni mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa baada ya kuondoka kwa mchezaji kama Fiston Mayele kwenye mechi ya Yanga ambayo waliocheza kule nchini Ghana, si ndio, against Sowah, namna ambavyo watu walikuwa wanamhusisha zaidi kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans. Inawezekana pengine timing pamoja na wakati haukuwa sahihi wa Jonathan kuweza kuunganishwa kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Alitoka akaenda wapi? Akaenda Libya. Baada ya hapo amekuja kurejea tena, amekuja kurudi kwenye nchi ya Tanzania. Na unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tunavizungumza, especially ukiangalia tabia ya mchezaji, namna ambavyo reaction yake baada ya matukio kutokea ambayo ni mabaya kwa upande wa timu yake, namna gani ambavyo anaweza akahandle ile situation, kitu ambacho tuligundua kwenye mechi mbili tu ambazo Yanga walizocheza dhidi ya Jonathan Sowah kwamba ana hilo tatizo la kinidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo wasiwasi mkubwa sio kwenye upande wa kipaji chake, kwa sababu ni aina ya washambuliaji ambao hata Yanga kipindi ambacho wanaenda kwenda kucheza hiyo mechi, alam kubwa ilikuwa ni kuhusiana na namna gani ambavyo anaweza akamdhibiti nani, Jonathan Sowah, na alifunga pia hiyo mechi na kumbuka kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ni si aina ya washambuliaji ambao wabaya, ni moja kati ya washambuliaji ambao wazuri. Na mshambuliaji mzuri unamjua vipi? Anajitambulisha kwa kufunga. Mechi yake ya kwanza amescore, mechi yake ya pili hakufanikiwa kuweza kuscore, lakini mechi ya tatu ameenda kufanyaje? Kwenda kuscore. Na amefunga kwenye mechi ambazo muhimu Singida ambazo walikuwa wanahitaji zaidi alama tatu. Mechi dhidi ya KMC hakufanikiwa kuweza kufunga, lakini kwenye mechi ambayo ilikuwa ina pressure kubwa baada ya JKT kuweza kutoka sare na Young Africans, ameenda kwenda kufunga goli. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anakuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kufunga. Nimekuja kwenye ligi ambayo ngumu, na tulishai kumsikia Elvis Rupia baada ya kucheza miezi 6 alitamani kuweza kuondoka kwenye upande wa ligi ya Tanzania, lakini yeye amekuja na ameanza kufunga, lakini bado shauku yake haishii tu kuwa ndani ya klabu ya Singida. Unajua mchezaji mkubwa anapimwa pia na aina ya malengo ambayo yuko nayo. Kuna aina ya wachezaji ambao unaweza ukawa nao ndani ya kikosi, future yake ni kuwepo hapa hapa, lakini yeye anapambana akiamini kwamba kuna siku naweza nikaichezea timu moja ambayo inaopambania ubingwa kwenye upande wa ligi. Na inasemekana Jonathan amesaini mkataba wa miaka miwili na nusu dhidi ya Singida, si ndio?
Singida.
Kwa hiyo ina maana huu nusu akiwa Singida, ile miwili pengine ataenda kuimalizia akiwa Young Africans.
Young Africans.
Kwa hiyo lolote inaweza likatokea na ni swala la muda. Yeye mwenyewe pia friji ana ameamua tu kuweza kulitoa tu hadharani.
Umeme wake wa buku friji aligandishi.
Yes.
Raymond, kutokana na hiki ambacho amekizungumza mchezaji, pengine tunaweza kuamini kweli kwamba yale maneno yanayosema kwamba Singida na Yanga ni mtu na kaka yake, yaani Singida ni Yanga ndogo.
Naam. Wanasema Singida ni njia panda ya kwenda Yanga sasa hivi. Na deals kadhaa zimeprove hivyo. Utaenda kwa Metacha, Young Africans upo kwenye uhitaji wa golikipa, Singida alikubali kumtoa Metacha, Nixon Clement Kibabage, imefanyika hivyo pia lakini pia Young Africans pia washawatoa wachezaji wao kuwapeleka Singida, ya Duke Abuya, Zawadi Mauya kutoka Yanga kwenda Singida, Joseph Gede kutoka Yanga kwenda Singida.
Kuna Duke Abuya.
Ni vilabu ambavyo vinafanya biashara ama huwa vina huo utaratibu wa kuuziana ama kukopeshana wachezaji. Na Jonathan Sowah tangia amekuja Tanzania so far, kama yuko field ndani ya Singida ili kuelekea Yanga, basi field yake ni moja kati ya top performers, kwa sababu ndani ya michezo miwili tayari, michezo mitatu tayari ameshaweka kamba mbili, na kama ataendelea na hii trend ambayo tunaiona, ni kwamba okay, kwa sasa hivi
Mitatu na magoli mawili.
Ana goli nyingi kuliko Msonda. Si ndio?
sio kwamba wako sawa. Msonda alifunga dhidi ya Namungo,
Msonda ana goli 2 Namungo. Alafu kuna mechi hapa katikati ya kipindi cha pili.
kuna yeye alifunga, wako sawa, wako sawa kimagoli.
Wako sawa.
Na sio kwa Msonda peke yake, sio kwa Msonda peke yake.
Na huyo kacheza mechi tatu tu.
Mimi naamini kama ataendelea na hii form ambayo yuko nayo, basi kuna mastriker tu wa hivi vilabu vikubwa mpaka msimu unatamatika anaweza akawa amewapita. Lakini pia hata kwa Elvis Rupia naye pia inawezekana akapitwa magoli, kwa sababu so far nakumbuka wakati amefika Jonathan Sowah, mara nyingi mwalimu alikuwa anajaribu kuwachezesha double strikers, yani washambuliaji wote wawili, lakini mechi ya jana akaamua kumdrop Rupia, Rupia akaja kuingia kipindi cha pili na timu ikapata matokeo. Akiendelea na hii form, kuna washambuliaji ambao walianza ligi na wamepata nafasi kubwa kuliko yeye na ata outscore mwisho wa msimu. Kwa hiyo is a good player, lakini timing yake ya kuongea Inabidi tubaki kusubiri na kuona nini kitatokea. Lakini kama yuko field, basi field yake inaendelea vizuri, na siku ya kujaza Maxi engineer anaangalia pale juu.
Baba yake huyo.
Yeye kamuita baba.
Kamwita baba. Kuna vitu vingi inawezekana vikawa vinaendelea
Anamuita baba.
Na amesema kuna kitu amemfanyia, vitu amemfanyia.
Amemfanyia, kuna vitu amefanya kwake.
kwa sababu hata Hamdi kuelekea Singida
Hivi kumbe hadi makocha.
inatajwa miongoni mwa watu ambao walitumia nguvu kubwa Hamdi kuwepo pale Singida alikuwa ni Engineer Hersi Said.
Engineer Hersi.
Sema ili jambo unajua inawezekana watu tukawa tunalichukulia kwa udogo, lakini baadaye litakuja kuwa jambo kubwa.
Ni baya.
Nakumbuka
Ni baya. Ni baya kwa vile wapo ligi moja.
Yes, wapo ligi moja. Alafu unakumbuka msimu uliopita, hata mwanzoni mwa hapa msimu wakati Yanga wanashinda shinda sana, zilianza tena kuibuka zile hoja za moja kati ya tajiri mmoja ambaye ni mfadhili wa klabu ya Yanga kuweza kuvidhamini zaidi ya vilabu 5 mpaka 6, si ndio? Hilo watu walikuwa wanalizungumza, lakini angalia hilo alafu angalia pia na hili ambalo limekuja kwa sasa, kitu ambacho siamini kama Singida watakuwa ni sehemu salama zaidi.
Kwa Juma, wakikutana unaona kuna viashiria kwamba hapa kuna watu wanaachiana kutokana na hizi biashara ambazo wamekuwa wakizifanya.
Mmoja anakuwa na nguvu kubwa kwa sababu haina uwekezaji ambao yuko nao.
Sasa nguvu kubwa tayari obviously, yani nguvu kubwa ya Young Africans ama Simba imevizidi vilabu vyote.
Kwa sababu ngoja leo nikwambie kitu kimoja. Aliulizwa pia kuhusiana na kwamba hapa pia karibuni kuna mechi ambayo mtakutana na Yanga, akasema anasubiri kuona, umeelewa?
Young Africans.
Lakini kama una aina wachezaji ambao kwenye timu yako wanawishi siku moja kuja kucheza Yanga, siku akija kukutana na Yanga sidhani kama watakuwa na hiyo nguvu kubwa ya kupambana, kwa sababu anaamini kuna kesho na kesho kutwa mimi nitakuwepo wapi hapa.
Sasa sio kwamba sasa ndo inabidi ya perform vizuri ili nyinyi muendelee kumsupport ili awepo kwenye club.
Kwa hiyo mimi naiona
Wewe unaamini kuna mchezaji atasema okay, mimi
Asa mtu kama anaita baba.
Yes.
Yaani mimi nakuita wewe baba.
ndio.
Anaweza vipi jioni akupe majonzi?
Naweza vipi kupa wewe majonzi? Yaani naweza vipi kupa wewe kilio?
Yaani ngoja nikwambie, yani hawa wachezaji wote ambao unawaona kwenye ligi, most of them ni mashabiki wa hivi vilabu, Simba na Yanga. Lakini pale ambapo wanakutana, kama wewe ni professional utacheza na utawafunga na utasajiliwa. Na
Kaka, huu ni ugali ujue.
nikukumbushe Betha pamoja na Juma, kama kuna vilabu ambavyo mara nyingi ukivifunga basi vinakusajili wewe kama mshambuliaji ni Simba na Yanga. Sasa mimi siamini eti kama yani kuna mchezaji atasema okay, mimi nisicheze vizuri ili Yanga wanione, kwa sababu usipocheza vizuri hata wao watajiuza okay, inawezekana pia hii ikawa ni tabia yake. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezaji regardless ya kwamba na mapenzi na timu fulani, atabaki kuwa ni professional player na atafunga. Cole Palmer wa Chelsea, shabiki wa United kindaki ndaki tangia anakuwa, lakini wakikutana na United anaipapasa vizuri tu.
Huko umeenda mbali sana leo. Hapa hapa unakumbuka msimu uliopita? Hatuzungumzi kutoa maoni, si ndio? Lakini ndo uhalisia. Baada ya mechi ya magoli 5 ya Simba na Yanga, kipi ambacho kilichokuwa kinazungumzwa? Ni wachezaji kuihujumu klabu.
Wachezaji
Na baadhi ya wachezaji nusu ambao walikuwa wanatajwa kuweza kuihujumu klabu, leo hii hawapo ndani ya klabu ya Simba. Umeelewa?
Juma,
Sasa hautarajii wale wakupe asilimia 100 kwa 100.
wewe unaamini kwamba kuna wachezaji wale hujumu club au ni timu zilikuwa na levels tofauti siku hiyo?
Hivyo vitu vipo Ray.
Kuna kwenye hizi Simba na Yanga
Mimi sijasema vipo, mimi naongelea
Kwenye mambo ya Simba na Yanga vipo.
kuna vitu vingi sana.
kwenye ule mchezo kwamba ule mchezo kweli watu walifungwa kwa sababu walihujumiwa na wakuzidiwa kimbinu.
Kwa sababu ile mechi ambayo Kibu wakati anacheza, si ndio? Alicheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 52. Mechi ilikuwa unaiona mechi imebalance. Baada ya kutoka Kibu Dennis, maafa yakawa yamehamia kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo
Kwamba wao wote basi waliobaki inawezekana walikuwa na hujumu timu.
ndio maana nakwambiaje, wale wote ambao viongozi waliwanyoshea vidole kwamba hawa walihujumu timu, hakuna hata mmoja aliyobaki. Mechi ya FA Yanga anafungwa goli 4, si ndio?
Kapombe kabaki, Kapombe kabaki, Zimbwe kabaki, Shemalon kabaki, Shemalon kabaki.
Hawezi wakatoka wote kwa wakati mmoja. Mnaangalia wale ambao pengine inawezekana hawakuwa na tabia hiyo, ila kutokana na watu ambao walikuja wakawaambukiza, yes, ndo mnaweza mkawatoa kwanza hao au mkawapa hata onyo.
Wakawashawishi.
Mechi ambayo Yanga wanafungwa goli 4 na Simba, kama mnaikumbuka vizuri, angalia msimu ulivyokuja kuisha kwenye mechi ya FA, Faisal anakuja kusawazisha. Angalia baada ya msimu kuweza kumalizika, Yanga waliondoa zaidi ya wachezaji 14.
Juma, wewe uamini pia kuna kipindi hizi ni propaganda tu zinatengenezwa?
Ubaya ni viongozi wenyewe ndo wanazungumza.
Ndo nasema sawa anazungumza, lakini wewe uamini pia kwamba hizi kuna muda ni propaganda tu, watu wanatafuta story iondoke, sio kwamba ni
Kwa mimi nitaondoka na kile ambacho viongozi
Mimi siamini kama ni propaganda.
kazi ya ziada.
Sometime pia hata wachezaji.
Sasa okay.